Kiongozi wa kikosi cha Quds cha walinzi wa mapinduzi ya Iran, Ismail Qaani, yuko hai na hajajeruhiwa, lakini amewekwa chini ya ulinzi na anahojiwa wakati Iran inachunguza ukiukwaji mkubwa wa usalama nchini humo. Ismail Qaani hajaonekana hadharani tangu Israeli ilipomuua kiongozi wa Hezbollah Said Hassan Nasrallah katika shambulio kubwa la anga kwenye viunga vya kusini mwa Beirut mnamo Septemba 27. Tovuti ya habari ya Middle East Eye inaripoti kuwa tangu wakati huo jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC limefungua uchunguzi kuhusu jinsi Israeli ilivyoweza kupenya kwenye uongozi wa juu zaidi wa kundi la Hezbollah hadi kubaini wapi na lini Nasrallah angepatikana. Vyanzo 10 vya usalama vya Teheran, Beirut na Baghdad pamoja na takwimu za juu za Washia na vyanzo vya karibu na Hezbollah na katika IRGC vimeiambia Middle East Eye kwamba Khan, mmoja wa majenerali wakuu wa Iran, na timu yake wako chini ya kizuizi huku wachunguzi wakitafuta majibu. Khan alikuwa kiongozi wa kikosi cha Quds, kitengo cha nje cha IRGC, baada ya mauaji ya kiongozi wake wa zamani Qasim Soleimani yaliyofanywa na Marekani mnamo Januari 2020. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, Israeli imewaua viongozi kadhaa wakuu katika safu ya makundi ya wapiganaji inayoongozwa na Iran, wakiwemo wengi wa uongozi wa kijeshi wa Hezbollah. Tuhuma kwamba makamanda wakuu wa Iran huenda wanatumika na Israel zimeongezeka baada ya mtu aliyedhaniwa kumrithi Nasrallah, Hashim Safieddine, kuuawa katika shambulio lingine la nguvu la Israel kwenye kambi ya siri ya Hezbollah chini ya ardhi mnamo Oktoba 4. Safieddine anaaminika kuuawa wakati akiwa katika mkutano wa Baraza la Shura la Hezbollah ambalo linajumuisha viongozi wakuu wa chama, ambapo alishambuliwa kwa pigo kubwa lililobomoa pia majengo manne makubwa ya makazi. Middle East Eye inaripoti kuwa Ismail Qaani aliwasili Lebanon siku mbili baada ya kuuawa kwa Nasrallah, akifuatana na makamanda kadhaa wa IRGC na watu wengine kufanya tathmini ya tukio hilo, lakini baada ya kushambuliwa kwa Safieddine, mawasiliano yote yalipotea kwa muda wa siku mbili. Baadaye uvumi uliongezeka mitandaoni na kwenye vyombo vya habari kwamba Khan alijeruhiwa au hata kuuawa katika mashambulizi ya mara kwa mara ya Israel katika vitongoji vya kusini mwa Beirut. Lakini chanzo katika IRGC na maafisa wakuu wa Iraq wameiambia Middle East Eye kwamba kiongozi huyo wa kikosi cha Quds hakujeruhiwa na hakuwa pamoja na Safieddine katika kikao cha Baraza la Shura. Siku ya Jumanne, naibu kamanda wa kikosi cha Quds na balozi wa zamani wa Iran mjini Baghdad, Iraji Masjedi, aliwaambia waandishi wa habari kwamba Khan yu mzima wa afya na anatekeleza majukumu yake ya kila siku. Hata hivyo, vyanzo vinane kutoka Iran, Iraq na Lebanon vilisema kuwa anazuiliwa huku uchunguzi ukiendelea. Vyanzo hivyo vimeieleza Middle East Eye kwamba Wairani wana mashaka makubwa kwamba Waisraeli wamejipenyeza ndani ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran, haswa wale wanaofanya kazi Lebanon. Kwa hivyo kila mtu kwa sasa anachunguzwa. Aidha, uchunguzi wa Iran kuhusu mazingira ya kifo cha Nasrallah pia umezingatia harakati za mwisho za Brigedia Jenerali Abbas Nilforoushan, kamanda wa kikosi cha Quds ambaye aliuawa pamoja na kiongozi wa Hezbollah. Nilforoushan alianza kusimamia operesheni nchini Syria na Lebanon baada ya mtangulizi wake Brigedia Jenerali Mohamed Reza Zahedi kuuawa katika shambulio la Israel kwenye jengo la ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus mwezi Aprili. Vyanzo viwili vilivyo karibu na Hezbollah na vyanzo vya Iraq vinavyofahamu matukio vimeiambia Middle East Eye kwamba Nasrallah alikuwa nje ya vitongoji vya kusini mwa Beirut usiku wa kuamkia kuuawa kwake, lakini alirejea eneo hilo kukutana na Nilforoushan na viongozi kadhaa wa chama katika chumba chao cha kawaida cha operation.
Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.